Inasema mwanamke, anasema mwanamke mwenye mdomo ni bora mwanaume akae juu ya dari. Sasa hebu angalia ni kwa namna gani Biblia imeelewa jinsi ilivyo mbaya mwanamke kuwa na mdomo. Wanawake tuna midomo sana. Saa zingine tunawaona wanaume ni wabaya, mwanaume sijui anakuacha, sijui anaenda nje, anaenda anatoka nje. Saa zingine ni sisi wanawake tunachangia wanaume kutoka nje kwa sababu ya midomo. Huyu mwanaume akitoka kazini, yani ikifika muda wa kutoka kazini, masaa ya kurudi nyumbani, anawaza hivi narudije nyumbani? Yule mama sijui itakuwaje? Baba watu wanaanza kuwaza. Kumbuka huyu baba akiwa kazini amefokewa pengine na bosi wake, akirudi njiani barabarani amepanda daradara, amefokewa na konda, amempigia kelele. Basi nyumbani ni mahali pa mapumziko. Ah, unafika tu, oh, unajua ulinikosea hivi na hivi, umalizi mambo. Mwanamke una kelele. Wanaume wengi wanakufa saa zingine, wanaume wengi wanatoka nje hawarudi nyumbani, wanashinda kwenye pombe. Shida si kwamba wanapenda kunywa pombe. Sisi wanawake tuache midomo, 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 midomo inawafukuza wanaume nyumbani.